Katoka pia ndani ya ile gari ile Babu Seif. Na akawa tembea tembea, lakini hatukuwa hatutembei pamoja.
Kila mtu kimpango wake.
Kila mtu anatembea kimpango wake. Mara nasikia ile gari imewashwa tu. Ushaona Babu Seif?
Mm.
Ile gari ilivyowashwa, mimi nikawa naangalia tu ile gari. Bunju naye anaiangalia, ikawashwa taa, ikaingizwa mtaa mwingine. Mimi na Bunju tukatembea, alafu tukaja tukakutana kume ule uwanja, manake umezungushiwa vigogo vile vilivyochongwa.
Mm.
Vigogo fulani viweza viruka, unaweza ukakaa juu yake. Kazunguka tukaja tukakaa sehemu, tukawa tunapiga story. Vipi bwana? Hao wameenda zao au vipi? Kaambia Bunju, hebu angalia simu saa ngapi? Bunju anambia sasa hivi Manikajole hii saa 2, saa 3 kasoro hii asubuhi. Kaambia waache, kama ameondoka sitapanda treni tutarudi. Tukatulia. Basi ile gari ilizunguka kama nusu saa, alafu tunaona hao wametokea tena. Lakini vioo vya mbele vya mbele huku kwa dereva na kwa dereva mpaka vya nyuma vyote tinted vimefungwa.
Mm. Hamna kuonekana mtu ndani.
Yani hawamjui mtu ndani, lakini sisi tulioshuka watu weusi wanatuona. Nikamwambia Bunju, unaona gari inavyokuja? Ngoja tuiangalie gari. Basi ile gari imekuja mpaka gari karibu yetu, pia ikatupita ile gari, ikakunja kona tena, ikaingia mtaa mwingine, ikaingia mtaa mwingine huko, ikazunguka ikazunguka.
Mwingine.
Nikamwambia Bunju, msi tuingie huko. Kuna mtaa mmoja kimtaa kijidogo, alafu huku kuna mfereji, alafu kuna kijimtaa kijibarabara hivi. Basi sisi tukafuata kile kile kibarabara tukatokea upande wa kule. Tukatokea kule, tuiona gari ile kule inatokea kwa kule inakuja huku huku. Nikamwambia Bunju, wewe una hiyo gari huko nyuma? Akaniambia nimeiona. Basi kaja, sisi tunatembea tunatembea. Mpaka sasa tunataka tutokee, kuna barabara nyingine imepita hivi, tutaka tuvuke kwenye ile barabara kushoto. Kuna nyumba ina gari kama 5 nje ile nyumba. Gari tano.
Tano.
Alafu Babu Seif ile nyumba nilimuona tu nikamwambia Bunju, unaona nyumba ya dealers. Unaona nyumba hii, nyumba ya dealers Bunju.
Mm.
Bunju kuiangalia, anambia Bunju, Manikajole hii sawa sawa hii nyumba ya dealers. Uangalia pale kwenye pembe uone machizi waliokaa pale kwenye pembe.
Mm.
Mimi nilikuwa katika kuangalia kote, lakini sikuwaona wa masela. Yaani wamekaa sehemu hivi alafu kijiukuta kimeziba kama hapo.
Kikona.
Lakini si tulivyotokea kule yeye Bunju kawao.
Kawaona.
Mpaka mimi sana nije kushtuka naangalia hivi kweli naona masela wamekaa kwenye kipembe wametuli wawili, yani kama wanaangaliana hivi. Yani kama wale wanacheza chesi.
Sawa, tuendelee eh. Tuendelee eh.
Bunju anambia huyu mwanamke, huyu Bunju, huyu mwanamke ujue Manikajole huyu anataka kutuleta maeneo haya ujue. Nikamwambia Bunju kweli mwanamke anambia Manikajole huyu mwanamke anataka kutuleta maeneo haya. Nikamwambia tuvuke barabara, tukavuka barabara ng'ambo. Basi yule mwanamke akaja na gari na ule mdogo wake kule kule ng'ambo, akasimama akatuchukua sisi. Tuchukua hao tukawa tunaondoka. Ndani ananiuliza yule mwanamke, Abdul, how did you know to come that way, man? Nikamwambia me, I didn't know nothing. Just he was walking, man. He was walking.
Mm.
Nikamwambia yeah. Anambia, did you see that house has got a 5 car outside? Nikamwambia yeah, I can see that. Anambia that house I need it. Yani anaitaka ile nyumba.
Nyumba.
Nikamwambia you want that house for what?
Mm.
Anambia that house there is a one leader there.
Mm.
He was take a lot of money for my husband and a lot of stuff.
Mm. Mm.
He's already take it for my husband hand. My husband, he was give to him. But until my husband die, that money didn't come to me anymore. Yani mumewe alimpa yule
Mzigo.
nadhani wa madawa tu.
Mm.
Lakini tokea yule mumewe afe yule jamaa haja, yani katia ndani.
Kadhulumu.
Nikamwambia so What is going on? Anaambia Abdul, you can go. Let us to pass with you in Gugulethu. And then next week we're gonna come to talk about it. Nikamwambia okay. Okay. Basi mambo Babu Sefu akatuchukua mpaka Gugulethu kule alikotufuata ule mdogo wake yule.
Mm.
Akatuacha barabarani au akageuza akaondoka. Mimi na babu Bunju na Bunju tukavuka pale tukaenda katika ile nyumba ambayo inakaa wale machizi na ule mchizi wetu boy yule.
Mm.
Bunju akaingia ndani akachukua mtulinga wa bia moja kubwa. Mabongo tunaita mtulinga.
Mm.
Bonge la mchupa wa bia. Akawa amekaa, tumekaa katika kile kiukuta tunaangalia barabarani gari zinakopita.
Nakupita
Bunju anambia Manikadiole, yule mwanamke ni noma. Alafu anakotupeleka si hatujui anapotupeleka.
hatupajui
Lakini Manikadiole si tumeumbwa na kufa siku hii moja. Wacha si tumwangalie na kuwaje. Mimi nakwambia Manikadiole, kama atakuja kuzingua mwanamke siku hiyo hiyo hatuamini, mimi nitakuja kumpiga risasi hapo hapo. Hivi hivi anavyoniona fala, lakini mimi najua yani akija kizingua tu kidogo mimi nakuja kumpiga risasi hapo hapo.
namaliza.
Nikamwambia poa mani Bunju. Basi Bunju akanywa pombe yake pale. Mara anachimbuka yule mshikaji wetu yule boy yule.
Mm.
Ras Kadiole man. Nikubona na ubraza wako Bunju man mia sela ngapa. Nikamwambia ndimi aniseli mna. Ubunju wa sela mimi aniseli nix man ngapa. Nikamwambia mimi sinywi chochote, anayekunywa Bunju. Basi yule boy yule akaanza kuongea hapa. Man, Ras Kadiole man. Nikubone ile man, nina majita man. Naibalegisa imali nina man. Nikubonile 3 time man, imoto man, iwashile ngapanze, iwatatana ngapanze man. Anaambia kashatuona mara tatu. Yaani gari inakuja inatuacha pale na inakuja kutuchukua.
Pale pale pale. Mm.
Ndio ni majita man, amni kelele mimi nazo sindo man.
Mm.
Mna ndio ifuna imali mna man. Anaambia na yeye pia anataka nini?
Mali
Hela. Imali kikosa ni hela.
ni pesa.
Nikamwambia oh boy man, amna next deal man, mtakuta anambia no, next man. Man Kadiole man, ndoni man. Ujue mkosa ukiwa unamkatalia kitu alafu yeye akikiangalia kinakwenda kule kule, anaweza akalia kwa kusema.
Mm.
Yaani anaona unamkatali.
Mm. Anamkatalia
Sasa ile kusisitiza anaweza hata ukamuona machozi yanamtoka. Andan nyani anfuni man Kadiole man. Mina andiko mndana man. Anaambia mimi sio mtoto mdogo, sio mtoto mdogo.
ndo
Nikamwambia boy man, tula mda kwetu man. Ikuona man mission za kukelela na wena man, utate mahali man. Anaambia moja mda kwetu man. Mtini mina nayo spam man iko na pa sekaya man. Anaambia naye pia nayo bunduki iko nyumba.
nyumbani
Naona kweli sio mchezo. Hiyo time sasa Bunju anakunywa pombe, mimi Babu Sefu wa Rosto imeshanianza. Nikamwambia Bunju juu hapa mimi nimeshashukwa na Rosto. Sasa mimi hapa nda zangu Rylands, manake stock yangu yote iko Rylands.
parents.
Sasa yule boy yule
Mm.
anambia hey, mani Kadiole man, ni tuamba songe man, yani wa 11 man. Nikamwambia Masambe boy man. Sasa yeye anajua mimi naenda wapi na nakaa NY11 anavyojua yeye. Basi nikaondoka naye mpaka NY11.
Mm.
Kufika NY11 naambia mimi niamba Rylands. Anaambia ushalinga hapa ngoko. Nikamwambia nishalinga hapa man. Hey, mani Kadiole wena man. Yai man mda kwetu man. Nikamwambia next week tuzabonana uboy mda kwetu man. Yaani inabidi sasa nimuombe vile alivyokuwa yani amekasirika yani anaona mimi namkata.
Mm. Namkataa kidesigner.
Yani roho inamuuma, yani vile ninavyomuona namuona kashakasirika.
Mm.
Babu Sefu inabidi ya watu ukikaa nao inabidi uwajue.
Wajua kisaikolojia yani.
Sasa vile alivyokuwa kashakasirika sasa ikawa namuomba sasa. Uboy, Kolo mda kwetu ma next week tuzabonana man. Ubunju ashala hapa mina ndishali hapa man. Nyani mina ushali hapa man. Ubunju ashala hapa ya man. Ngena pagadi man uzabona indao ya Ubunju ashalayo. Ah, moja man, moja mda kwetu ndiye ngena na Bunju man. Mimi sikuingia ndani kwa bi mkubwa kule. Huyo nje kwa nje Babu Seif.
Haya, tuishie hapo kwa bi mkubwa kuingia ndani nje kwa nje ukaondoka zako. Okay, inshallah. Kwa leo tunaishia hapa, tuko bado tunazidi kumwaga moto na Ras Kajole, na pia tunasisitiza jamani, tunaombeni sana michango yenu kwa ajili ya kuweza kununua vifaa. Kama sasa hivi tushapata wadau wawili ambao wamechangia. Kuna mmoja amechangia 67,000, kuna mmoja amechangia shilingi 50,000. Kwa hiyo tunaombeni jamani michango yenu basi, ili muweze kutuchangia tuweze kununua kamera. Na kamera ambayo tumepiga target karibia ni 1,500,000, ambayo kamera ya wastani iko vizuri 1,500,000. Lakini tukipata zaidi ya hapo hata 2,000,000 tunaweza kununua kamera pia ya 2,000,000. Lakini kwa target sasa hivi tuna target kwa 1.5 milioni. Hatujajua bado bei ya lighter ni shilingi ngapi, taa zile, hatujajua bado bei ya zile mic original zinaweza kafika mpaka 150,000 au 200,000, zile high quality zile. Kwa hiyo tunahitaji sana michango yenu ambao mtuchangia shilingi 1,000, 2,000, 5,000, 10,000. Kwa watu tuliokuwepo kwenye grupu ile la YouTube, basi tunaweza tukaweza kuchangia, tukaweza tukanunua vifaa vyetu vya kamera, tukapata kuchukua kwa muda mrefu na kwa muda kwa wakati kuweza kurusha vipindi vyetu vya maisha ughaibuni. Au sio Ras Kajole?
Sawa Babu Seif.
Au una cha kuongezea zaidi?
Mimi cha kuongezea sana Babu Seif sina, lakini tu nawaomba wawe serious Babu Seif. Wawe serious hata akiwa kama hana, maanake kutoa sio utajiri Babu Seif, kutoa ni moyo.
Sio tajiri, kutoa ni moyo ya.
Yaani kama unapenda, mnapenda hichi kipindi kiendelee, kwa sababu mimi ninavyojua kitaendelea hata kama mimi nitakuwa sipo, watakuja wengine na wengine na wengine, lakini kitakachokuleta urahisi kwamba Babu Seif atakuwa tayari ana kamera, unaweza vifaa, yani unaweza ukatoka ukaenda sehemu hii ukamrekodi mtu, ukaenda huku ukarekodi, ukaenda hivi hivi, alafu ukija ukirusha unarusha mfululizo, tofauti na simu.
Na vifaa mfululizo.
Basi Babu Seif, sisi tunaombea uzima, tuna sisi Mungu atupe uzima, tunaendelea na ndugu zetu tu
Inshallah. Kwa leo tunaishia hapa, au sio Kajole?
hapa. Mkono kwa mkono mpaka peponi.
Amina, amina.